Shaka msikilizaji, moja kwa moja ikiwa ni saa 8:15 saa za Afrika Mashariki, popote ulipo karibu. Na kama bila shaka tulivyokuwa tumekuarifu hapo awali ni kwamba tuko na mgeni. Kipindi ni Kibarazani, lakini leo Kibarazani kipindi chenyewe ni kwamba katika kibaraza tumeamua kumleta mgeni leo ambaye moja kwa moja bila shaka tutakuwa tunamshirikisha katika mazungumzo yetu mpaka mida ya saa 9 pale. Popote ulipo, ujambo, karibu sana, bila shaka tuweze kujumuika hadi tamati. Mimi nafahamika kama Jonathan Mwanzia, na bila shaka leo katika kipindi Kibarazani, ikiwa ni programu spesheli, najumuika na ndugu yangu hapa ambaye mara nyingi huwa unamsikia katika habari zetu ama katika Kurunzi Al Shifaa Muktasari, na kijana mwenyewe bila shaka hahitaji kutambulishwa ama nimpatie fursa nafasi kuweza kujitambulisha rasmi. Manake ni mara ya kwanza kwake yeye kuweza kujumuika nasi kufanya kipindi cha moja kwa moja bila shaka cha mazungumzo.
Naam. Kufanya kipindi. Naam.
Kwa hivyo nitampatia fursa nafasi ya kuweza kukuamkua na kujitambulisha rasmi na yale majina yake ambao ni magumu tu kuweza kuyatamka. Haya, karibu ndugu yangu.
Naam, wasikilizaji, alivyosema hapo Mwanzia kwamba siku ya leo ni siku ambayo tunaenda kuongelea mambo ya kibarazani. Ya leo tutakuwa na mazungumzo kuhusu kilimo kama biashara na fursa za soko za nje. Na ningependa kuwafahamisha kwamba iwapo una swali lolote ungependa kujua, basi utupigie simu ama unaweza kucomment pale, na pia naweza kuwafahamisha kwamba we are live on our social media pages pale Facebook we are live at Al Shifaa Digital Kenya, and also we are live pale TikTok, na tuweze kuwasiliana pamoja. Mimi nafahamika kama Ron Dupriz. Mimi huwa mmenizoea nikiwaletea tu taarifa, habari na pia saa zingine nachangia kidogo kidogo kwa magazeti ya asubuhi. Lakini siku ya leo wacha nione vile kutakuwa Mwanzia. I hope we will have a fruitful discussion by the end of the day.
Bila shaka nataka kuamini kwamba tutakuwa na mazungumzo mazuri kama vile ulivyotaja Dupriz, na kama unavyoona, kumbuka mtazamaji, msikilizaji, we are streaming live, tuko mubashara katika Facebook kama alivyotaja ndugu yangu Dupriz hapa, na bila shaka katika majukwaa mengine katika mitandao ya kijamii, na zaidi kumbuka katika Facebook ni Al Shifaa Digital Kenya.
Yeah.
So katika mazungumzo ambayo tutakuwa nayo yana mnasaba mkubwa na masala mazima ya kilimo. Dupriz, kabla tujampatia fursa nafasi mgeni wetu aweze bila shaka kumwamkua msikilizaji, mtazamaji, moja kwa moja ni kwamba tunapozungumzia swala la kilimo, wajua wanasema wenyewe ya kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa taifa la Kenya, sio?
Naam. Naam. One taifa ya.
Lakini hiki kilimo kimeweza kushirikishwa vipi katika uchumi, ama kilimo kina mnasaba upi na uchumi wa taifa? Ni mambo ambayo tutakuwa tunasaidiwa bila shaka kuweza kuyachanganua pamoja na mtaalam ambaye tuko naye studioni moja kwa moja bila kupoteza wakati. Tutampatia fursa nafasi ya kuweza kuamkua mtazamaji, msikilizaji, kisha atueleze yeye ni nani, nafasi zake ni zipi, manake ni nyingi tu kama nilivyofahamishwa hapo awali. Karibu sana mgeni.
Asante sana Jonathan na Dupriz, nashukuru sana kwa mwaliko wenu wa mimi kuweza kufika hapa Al Shifaa Radio na TV ili tuweze kuwafahamisha wakulima wetu na pia Wanakenya wenzetu kuhusu nafasi ambazo zinapatikana katika kilimo cha nchi yetu ya Kenya.
Alright, safi kabisa. Nataka kuamini kwamba moja kwa moja Bwana James Mureithi, karibu. Na moja kwa moja labda tumfahamu James Mureithi ni nani kabla tujaingia katika mazungumzo yetu. Tafadhali.
Kwanza nashukuru sana kwa kulitamka jina langu vizuri sana, James Mureithi. Mimi ni Managing Director wa kampuni ya Country Union Kenya na pia mimi ni Senior Lead Auditor katika kampuni ile, na kazi yangu haswa ni kuweza kusimamia kampuni hii ambayo inahusika sana na mambo ya audits na certification ili kuwezesha exporters wa Kenya, Afrika Mashariki na pia Afrika kuweza kupata masoko yao ya nje ya nchi.
Safi kabisa. Manake hapa inapotaja Senior Lead Auditor Agricultural System Agronomist by training, Managing Director of Control Union Kenya. Bila shaka ni nafasi nyingi tu sana hizo, na moja kwa moja sijui tuanze na lipi ama kwa jumla uzifafanue tu kidogo hizi nafasi zako tafadhali, maanake ni nyingi. Kabla tujazungumzia kuhusiana na okay, you are the Managing Director of Control Union Kenya, maana kwamba we ndiye meneja mkurugenzi mkuu bila shaka wa ni kampuni hii Control Union Kenya ama?
Yes, ni kampuni na mimi ndio mkurugenzi mkuu.
All right.
Kazi yangu pale ni kuhakikisha kwamba tunaweza kuwahudumia wateja wetu kwa jinsi ambavyo inavyostahili, kutafuta biashara ili niweze kupata kipato kwa wale shareholders wa kampuni.
Mhm. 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 Mhm.
Hiyo ni katika mambo ya kuwa managing director na shughuli zingine nyinginezo ambazo tunashirikiana nazo katika ile position ya managing director.
Mhm.
Mambo ni mengi ambayo nafanya, na ukiangalia kwamba mimi kwa training yangu mimi ni agronomist by training.
Mhm.
Baadaye nikaweza kuwa ile na transition, nikaingia kwenye compliance, certification and compliance, na nikaweza kupanda cheo na nikafikia nafasi ya kuwa managing director.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini yale mambo yote nayafanya.
Mhm. Mhm. Okay, safi kabisa. Kwa hivyo moja kwa moja ni muungano huu ambao una mnasaba na maswala mazima hayo ambayo umeyataja. Labda ni kampuni ambayo ulianzisha lini na haswa kwa malengo yapi hususa?
Kampuni yenyewe iko na headquarter yake kule Netherlands.
Mhm.
It's a Dutch based company ambayo iko na branches in different countries, so far 82 countries.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini pia tuna operations hata zile countries ama zile nchi ambazo hatuna ofisi, tuko na operations.
Mhm. Mhm.
Na Kenya, ofisi ya Kenya niliweza kuianzisha mwaka wa 2012. Kwa hivyo huu ni mwaka wa 13 ofisi ya Control Kenya ikiwa inafanya kazi ambayo tunafanya hivi sasa.
Okay, naam.
Tuna ofisi nyingine sehemu zingine za Afrika, kwa mfano Tanzania tuna ofisi, Uganda, Rwanda, Ethiopia, South Africa, Ivory Coast na pia maeneo ya Ghana.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini tunafanya kazi katika maeneo yote ambapo wakulima wanapatikana.
Mhm. Mhm.
Tunaweza kuwatuma auditors wetu kule ili waweze kufanya kazi.
Mhm. Okay. Safi kabisa. Moja kwa moja bila shaka baada ya kuweza kupata taswira kamili, labda wacha tupate pumziko dogo hapa, kisha tukirudi bila shaka moja kwa moja tutaweza kusonga mbele, haswa tuzungumzie ni yapi ambayo zaidi yametuleta katika kikao hiki cha leo. Kama tulivyopata tu utangulizi wake, kwa majina ni James Mureithi, ashatueleza kwamba ye ni senior lead auditor. Bila shaka inapokuja katika masala mengi tu, maanake tunapozungumzia kwamba wewe ni auditor, haswa kazi yenu huwa ni kukagua kagua nini?
Asante sana Jonathan.
Mm.
Kazi ya auditor ni wakati tunaongea mambo ya compliance, audit na compliance.
Mm-hmm. All right. Mm-hmm.
Kuna zile standards ambazo wakulima ama exporters wanapaswa kucomply nazo ili waweze kupata masoko yao.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo wanahitaji kutimiza mambo fulani ili waweze kupata vyeti.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So kabla hajaweza kupata kile cheti, kunahitajika mtaalamu ambaye atafika mahali pale aweze kukagua ile system yake, aone kama inafikia malengo ambayo yanahitajika ile standard.
Mm-hmm. Mm-hmm. All right.
Sasa huyo mtaalam ndiye anaitwa auditor hapa. Sasa mimi ndiye huyo auditor.
Oh. Wewe sasa ni
Okay.
Yes.
okay, safi kabisa. Kwa hivyo ukija hapa kwetu unaweza kufanya kazi gani?
Nikija hapa kwenu nitaweza kuangalia kama mnafuata yale maadili ambayo yanastahili, kama mnafuata zile procedures ambazo mmeweka, kama kwamba kile ambacho mmesema mnafanya, je, mnaweza kukifanya?
Aha. Okay. Okay. Mhm.
Kwa hivyo nitakuja hapa na set yangu ya maswali na checklist niweze kuangalia kama yale ambayo mmeandika kwenye procedures zenu kama mnatimiza.
Mhm. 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 All right.
Kama mnatimiza basi, kama mmeapply kwa standard kwa mfano kuna ile ISO 9001.
Mm. Mhm.
These are quality management system standard.
Okay.
Ambao pia nyinyi mnaweza kuapply, iko applicable across board.
Mm.
Okay.
Mhm.
So nikija kama lead auditor wa ISO 9001,
Aha.
Mm.
nitaweza kuangalia zile procedures zenu ambazo mmesema mnaweza kuzifuata, jinsi ambavyo mnafanya kazi yenu,
Mm.
Ndio.
na kama basi mtafikia yale malengo ya ile standard ya ISO 9001, basi mtapata kile cheti.
Mm.
Okay.
Okay.
Ikiwa kuna nafasi ambazo zitaonekana kwamba hamjaweza kutimiza, mnapewa nafasi kufanya ile kitu tunaita corrective action.
Mm. Mm. Okay.
Baada ya kufanya corrective action, kisha baadaye auditor anaangalia tena aone kama jinsi ambavyo mlisema. Kwa mfano, maybe mmesema mgeni akifika ataweza kuonyeshwa jinsi ambavyo in case of emergency ataondoka aje kwenye hii studio yenu.
Mm.
All right.
Na mtu akiingia alafu tupate kwamba aliingia na hakuweza kujiulizwa jinsi ya kufahamishwa jinsi ya kuondoa kwenye studio in case kuna kama hatari ya moto, basi kama hiyo ilikuwa imereiziwa kama non compliance kwamba haijafikia kiwango kile, basi unapaswa kutuma corrective action plan.
Mm. Mm. Okay.
Ukishatuma ile corrective action, basi tunaweza kuja tuangalia baadaye kwamba je, jambo hili ambalo halikuwa linatimia sasa hivi linatimia?
Mm.
Na kama litaweza kutimizwa, basi unakuta ile Al Shifaa Radio na TV wanapata cheti chao.
All right.
Okay.
Safi kabisa.
Tumekupata vizema sana. Na sasa kama tunataka kuangazia mambo ya sasa agriculture, manake siku leo tunataka kuzungumza mambo ya kilimo.
Yeah.
And vile mwenzangu ashasema pale, agriculture is the backbone of the economy. And I would like to ask, how significant is agriculture to a national economy, and what are untapped business potential does it hold to the government of Kenya?
Yeah, kwa hakika agriculture ama kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wa nchi yetu ya Kenya.
Ndio.
Najua sasa hivi tunaelekea kusomewa bajeti ya mwaka 2005
Ndio. Aha.
25 no.
2026. Na ukiangalia katika ile bajeti, waziri ataongea kuhusu mambo ya gross domestic product.
Mm. Mm.
Haya ni mapato ambayo nchi itapata
Mm.
Ndio.
wakati ule, na katika haya mapato utakuta kwamba agriculture ama kilimo kina contribute asilimia kuanzia 27 mpaka 33 za ile GDP.
Mm.
Ndio tunasema basi ikiwa ukulima ama kilimo kinatupa ile GDP ambayo ni 30%.
Mm.
Kwa hivyo hiyo ni significant contribution ya agriculture to the economy of Kenya. Ndio sababu tunasema agriculture ni backbone of the economy of Kenya. Ya asilimia 30 ni kubwa sana ikiwa inatoka tu kwenye kilimo. Yeah.
Mm.
Safi kabisa. Kwa hivyo Bwana Mureithi, labda tunapozungumzia kweli ikiwa kilimo ndio uti wa mgongo inapokuja, maanake hapa tunazungumzia kuhusiana na nafasi ya kilimo katika uchumi wa taifa. Wewe kama unavyotaja kwamba ni mtaalamu inapokuja katika masuala ya kilimo kwa jumla, so sijui unapochanganua mambo na kuyapima na kuangalia nafasi ya kilimo katika, okay, you've talked about GDP, vitu kama hivyo, kweli kilimo kina nafasi gani katika uchumi wa taifa letu la Kenya kwa mfano?
Kilimo kina nafasi kubwa sana. Na pia Ron hakueleza kwamba pia mimi ni mkulima.
All right.
Mm.
Mimi ni mkulima wa tunda ambalo linaitwa pineapple nanasi.
Okay, sawa. Pineapple. Okay. Aha.
Kwa hivyo nina taarifa kamili
Mm.
Okay.
na experience kwamba kilimo kina nafasi kubwa.
Mm.
Kisha mi pia ni mtoto wa mkulima.
Mm.
Kwa hivyo mi nimelelewa kule mashambani.
Mm.
Kwa hivyo najua kwamba kilimo kina nafasi kubwa katika uchumi wa Kenya. Na ukiangalia pia katika statistics za nchi yetu ya Kenya, 70% ya population ya Kenya wanategemea kilimo na wanaishi kule rural areas.
Naam. Naam.
Mm.
Na watu wote ambao waishi rural areas ni kumaanisha kwamba wanategemea kilimo.
Mm.
Alafu ukiangalia pia katika ajira, inaonyesha kwamba around 40% ya employment huku Kenya inatokana na kilimo, agriculture.
Mm.
Naam.
So ukiangalia kama hiyo GDP 30%, uangalie employment opportunity 40%, uangalie katika rural population 70% iko kule mashambani.
Ndio.
Kwa hivyo inaweza kueleza kwamba agriculture ina contribute significant portion of our economy.
Mm-hmm.
Okay.
Yeah.
Na unapozungumza about agriculture, unajua kwamba kule kijijini mostly people are smallholders Farmers. Sasa ningependa kuuliza vile umesema wewe ni mkulima na I can categorize you under the cooperatives, under agricultural cooperatives, and how can cooperatives and farmers organizations can help these smallholders access international markets? Because unapata kama kule nyumbani wa mtu anafanya ukulima ya mahindi, anapeleka kule hiyo soko ndogo pale anauza, lakini bado hajaikuwa na hiyo fikra, hiyo wazo la kufanya international marketing. Now as your cooperative, how can you help this smallholder farmer there back at home?
Okay, asante sana Ron. Ningeweza kuambia kwamba mimi sina cooperative yangu, lakini nitaweza kuzungumzia kuhusu cooperatives.
No. No.
Hii ni miungano ya wakulima ama vyama vya msingi, primary societies, ambazo wakulima wako nazo na jinsi ambavyo wanaweza ku access soko, kwa sababu utakuta kila mkulima ana sehemu yake ndogo. Kwa mfano, sehemu ambayo mimi nafanya ukulima wa pineapple, utakuta wakulima wengi wana kati ya nusu ekari na ekari 4 za matunda ya pineapple. Na ukienda sehemu zingine pia kama wakulima wa mbaazi ama wakulima wa avocado kwa mfano, wa kahawa, utakuta jinsi ambavyo umesema wana sehemu ndogo sana ambazo wanakuza vyakula vile vyao. Na soko, masoko hapa ndio kuhusu masoko sasa, kwa sababu kuna soko la ndani ile tunaita domestic market
No.
Ndio.
ambao tunapata vyakula. Kwa mfano huku Mombasa tuna pale taja ile soko letu la Mombasa, Kongowea.
Kongowea.
Marikiti.
Kongowea. Ukienda pale Kongowea utapata vyakula vimetoka sehemu mbalimbali. Ukiangalia kama ukipata lori moja pale limebeba cabbage ama viazi vitamu ama viazi vya kawaida, utakuta hivyo viazi havijatoka kwenye shamba moja, vimetoka kutoka labda wakulima wawili watatu, kwa sababu ukiwa mkulima mmoja huwezi uka access ile soko peke yako, kwa sababu quantity yako ni ndogo sana. Na vivyo hivyo ndivyo soko la kimataifa linaendeshwa, kwamba ile volume ambayo mkulima anapewa aweze kusupply inakuwa mkulima mmoja hawezi. Na ndio sababu wakulima wanahamasishwa waweze kujiunga kwenye vyama vya msingi ama kwenye cooperatives ili waweze kuleta mazao yao pamoja, waweze kupata ile quantity ambayo inahitajika ili waweze kuaccess the market. Kwa hivyo unakuta wewe kuwa mkulima peke yako na ekari moja yako ama mbili ama tatu, huwezi ukaweza kupenetrate kwenda katika soko la kimataifa. Moja ni kwa sababu kuna gharama ambayo inahitajika, mambo kadha wa kadha ambayo unahitajika kutimiza, na pili, volume ambayo unaweza kuipata haiwezi ikaweza kusustain your supply to the market. Yeah.
Okay.
Okay, na ukizungumza hapo ni kama unataka vile umeileta, ningependa kukuuliza ni viwango na vyeti na ufuatiliaji. Je, ni vyeti au viwango gani vya ubora vinavyohitajika ili kufikia masoko ya kimataifa yanayolipiwa?
Ya, vyeti ni vingi sana na pia inategemea soko lako ni lipi. Kwa mfano, Kenya haswa vyakula vyetu, na nitakupa mfano wa kama vile kahawa ama tea leaves, majani chai. Pia sasa hivi kuna exports ya avocado fruits. Mnajua parachichi, kuna export sana.
Ndio.
Utakuta the main market ni utakuta ni bara Europa, meaning the European Union. Alafu pia kuna United Arab Emirates na pia tuna export to China na India. Kwa hivyo utakuta hayo masoko ni nchi na kila nchi utapata iko na requirements zake. Kwa hivyo utakuwa yule customer wako atakueleza kwamba ili uweze kunitumia kahawa yako ama korosho zako, ningependa zifikie kiwango fulani. Hii ndio tunaita market requirements. Kwa hivyo kwa mkulima unapaswa kwanza uweze kujua soko lako linahitaji nini ili uweze kutimiza yale mahitaji. Na hiyo hapo baadaye utazungumzia kuhusu the certification. Sasa yale ni yale mahitaji ya soko ambalo unatarajia kuuza. Sawa?
Ndio.
Kisha kabla wewe uweze kutoa ule mzigo kutoka kwako kwenye kaunti yako ama ward yako ama shambani mwako, serikali ya Kenya pia inahitaji wewe uwe umeafikia viwango fulani.
Ndio.
Kwa sababu unapo tuma mzigo ama vyakula kutoka Kenya kwenda kwa mfano Ufaransa, utakuwa umefanya hiyo biashara kama unawakilisha nchi ya Kenya.
Ndio.
Kwa hivyo ni exporter ambaye anahitajika kutimiza the requirements ambao the government has set.
Ndio.
Na hizi requirements inategemea kile ambacho unauza. Kwa mfano kama unauza mboga, matunda, maua, basi utaenda through Horticultural Crop Directorate. Wataweza kupa what we call the export license. Na kabla ya hiyo bado utaenda kwa Kenya Plant Health Inspectorate Service, KEPHIS, ili uweze kupatia what we call the phytosanitary certificate. Hii ni certificate ambayo inaonyesha kwamba kile ambacho unauza hakina magonjwa ama hakina insect pest ambao wakifika upande ule mwingine wataweza kuspread na kuaffect mimea yao.
Ndio.
So utakuta kuna requirements ambazo ni domestic requirements and also the export requirements.
International standards sasa hizo.
Yes.
Na katika hiyo nukta nimependezwa namna na nafikiria kwamba Bwana Mureithi hapo ndio kuna changamoto kubwa sana. Maanake unapolizungumzia hili lanikumbusha juzi wakati ambapo Rais William Ruto alipotoa agizo la kwamba ni lazima mifugo ichanjwe. So ukweli likawa ni mjadala wa kitaifa kwamba okay, sijui hapa katika kuhamasishwa zaidi kama ulivyotaja kuhusiana na masharti fulani kwa wakulima. Maanake unaona mfano kama huo ambao wa juzi tu, unaona wafugaji wengi walikuwa na wasiwasi ya kwamba mifugo yetu wanachanjwa, yani hawakuwa na uhakika swa serikali malengo yake ni gani. Lakini nimependezwa na hilo kwa sababu umetaja kwamba wakati agizo hilo likitolewa, rais alikuwa analenga soko la kimataifa inapokuja katika bila shaka mifugo, sio? Lakini hapa katika kuhamasishwa nyinyi wakulima, unafikiria kwamba limefanywa kwa kiwango kinachostahili?
Kuna changamoto kubwa sana katika nchi yetu na hata pia kwenye bara la Afrika, kwa sababu communication inakuwa ni challenge kubwa sana, sababu tunaingiza siasa katika kila jambo.
Naam.
Kwa mfano, wakati serikali imeweza kupata lile soko la kimataifa, imekuwa kwamba soko lile lina mahitaji yake Kwa hivyo serikali inafanya nini?
Sana.
Inajaribu ku make sure ina meet the requirements. But sisi tunakuwa viongozi wetu wanaamua kuchukua mirengo fulani ya kisiasa na jambo lile inakuwa ni inapigiwa debe la kisiasa, alafu badala ya kuelimisha wakulima ama watu ambao wanahusika, inakuwa ni changamoto kubwa sana. Sasa hivi utapata wakulima wetu hawana hii information ambayo tuko nayo. Na ni kwa nini? Kwa sababu mimi niko kwenye private sector. Kwa hivyo ukiniita mkutano niweze kuwafahamisha wakulima, unahitaji kunilipa, sio?
Kabisa.
Kwa hivyo kazi hiyo ya kuhamasisha wakulima inapaswa kufanywa na serikali.
Okay.
Kwa sababu tayari umelipa ushuru. Kwa hivyo umelipa ushuru, serikali inapaswa kuwa imewaajiri wale agricultural officers ambao wanapaswa kufika mahali pale waweze kuwafahamisha wakulima, kwa sababu information iko. Na kama haiko basi ukienda kwenye private sector utaipata, lakini itabidi uinunue. So challenge ambayo tuko nayo ni dissemination of information. The information is there, but the people to take it to the concerned parties ndio hawapatikani.
Okay.
So there we blame the government or we blame the citizens? Hapo kwa kupeana
Singependa kumlaumu mtu yeyote. Ningependa ku discuss the issue instead of pointing fingers.
Yeah.
Na the issue here ni kwamba dissemination of information is a big challenge. So tunapaswa ku address hii issue. Tunapaswa kufanya nini ili huu ujumbe uweze kumfikia mkulima. Na sasa kama sasa hivi wale wasikizaji wako na watazamaji wako ambao ni wakulima, sasa hivi kupitia Al Shifaa Radio wanaweza kupata ujumbe. Kwa hivyo bado tu ujumbe utawafikia, lakini utakuta sio kila mtu sasa hivi anasikiza Al Shifaa Radio. Kwa hivyo sio kila mtu ata benefit na ujumbe. Kwa hivyo kile ambao tunapaswa kufanya sisi ni kila mtu kuplay part yake na ili information iweze kumfikia kila mtu ambaye anapaswa kupata ujumbe.
Na ni katika hiyo nukta, Bwana Mureithi, ambapo naona kwamba kweli ni changamoto, na nafikiria kwamba changamoto iko hapa. Kwa sababu gani? Tunataka mkulima, this farmer, so he or she can tap on international markets, lakini tatizo ni kwamba Unapoangalia kilimo biashara kipo ama akipo nchini? Kwa sababu gani? By the end of the day utapata nyi wakulima, sawa, wewe ni kama ulivyosema wewe ni mkulima wa parachichi na unaliuza katika mataifa ya nje, sio? Umesema ni mananasi katika mataifa ya nje.
Mananasi, pineapple. Nitajibu hilo.
Naam, utalijibu baadaye.
Yes. Yes.
So hapa ni tatizo liko wapi inapokuja katika ni ukulima tunaofanya ni wa biashara ama ni wa kula tu basi na kumaliza? Maanake nafikiri kwamba hapo ndio kuna tatizo, Mureithi, na sijui hilo utaweza kulizungumzia vipi. By the end of the day, manake mimi Mwanzia ikiwa ni mkulima sitakuwa makini na kutafuta soko wakati niko na kijipande tu cha ardhi ambacho ni cha kupanda vyakula ambavyo mimi basi na familia yangu, sio? Nafikiri kwamba hapo ndio kuna changamoto pia.
Yeah, kweli Jonathan. Changamoto iko kwa sababu ya moja, tumesema kuna ile changamoto ya awareness, kukosa information.
Yes.
Kuna mtu sasa hivi amekuwa labda hajui kwamba kuna soko, na kama anajua kuna soko hajui atalipataje. Alafu pande ule mwingine kuna mtu ambaye anajua kuna soko na hana shamba na hataki mkulima ajue kuna soko.
Okay.
Kwa hivyo ana block pale ili yeye aweze kukulia mahali pale pengine naye.
Okay. Aha. Okay.
Okay?
Aha.
Inakuwa kunakuwa na middleman kati ya soko na mkulima.
Na mkulima. Yeah.
Na inakuwa challenge kubwa sana kwa mkulima kupenetrate hiyo barrier. Na sisemi aweze kuipenetrate kwa sababu pia ukimpata ule mtu pia kuna investment ambayo ameifanya pale ili aweze kuwa pale kwenye katikati ya mkulima na soko.
Ndio.
Na unakuta pia kama mimi sasa hivi volume yangu ni ndogo sana.
Ndio.
Kwa hivyo hata nikipata lile soko siwezi nikaweza kufikisha the volume ambayo inahitajika. So
Lakini sasa hapo Mureithi ni kwamba volume yako ni kidogo kwa sababu ya sehemu ulionao ya kupanda nanasi, sio?
yes. Yes.
No.
So lile ambayo nilifanya ni kuungana na wakulima wengine ambao wako karibu na mimi ili tunaweza kuexport pamoja.
Okay.
Kwa hivyo tunafanya export, lakini tuna export pamoja na wakulima wengine. Na kama vile Run aliuliza pale mbeleni mambo ya cooperatives, hapo ndio sasa wakulima wanapaswa kuungana.
Ndio.
Kwa sababu mkiungana mtaweza kushare information, mtaweza kushare resources na mtaweza kuexport ile volume ambayo inahitajika.
Okay, na Jonathan, tuwakumbushe tu wasikilizaji kwamba tuko live pale Facebook at Al Shifaa Digital Kenya and TikTok, na nimeweza kupitia some of the comments pale Facebook. Naona comments zina flow, comments zina flow, na ningependa kusoma comments kama mbili tatu hivi ndio at least wasikilizaji wetu wajue kwamba we are one.
Yeah.
Hapa naona Ochile Meja Oredo anasema kwamba tune in from Nyali. Value addition in farming is our Waterloo. This is an area where the young people can venture in. Alafu Anton Wanjala tuning from Nairobi, Mario Montessori tuning from Mtwapa, Campbell Rondo Priz napenda sana. Mary Montessori anauliza, which course should I take in order to work in Control Union Kenya? I think utaweza kujibu hiyo. Alafu Alpha Muriuki anasema outering from Nairobi following, tuning from Nyali, Tuni Jainet, Debbie Omariba, tune in, good job. Okay, Vikwatani Vincent nimeona hapo, Benedict tuko ndani. Hey, alafu unaona mwingine pia anauliza hapa, kindly talk more about organic farming as an export requirement and also for the good for the consumer. I think tulikuwa tunaenda kufika hapo. Mary Montessori utaweza kujibiwa hapo. Alafu swali la mwisho naona pale Rajab Abubakar anasema kwamba tune in nikiwa Kingandole, tafadhali uliza mgeni kwa wale tunatamani kukuwa wakulima wa pineapples. Vipi tunaweza pata mafunzo bora kuhusu ukulima huo? I think utaweza kujibu bila shaka ya
Bila shaka. Nafikiri kwamba hayo yote tutakuwa tunayarudia, tutakuwa tunajibu baada ya sisi kumaliza mazungumzo yetu. Nafikiri kwamba tulikuwa katika masala ya standards and certification, bila shaka traceability, mambo kama hayo.
certification ya.
Kwa kweli ni changamoto kubwa sana iliyopo, na nataka kuamini kwamba kwa wahusika, kama ulivyotaja kama mkulima Bwana Mureithi, ya kwamba hamasa inahitajika, na nafikiri kwamba serikali ina changamoto hapo kuhakikisha kwamba, maanake by the end of the day ikiwa Mureithi utakubaliana na mimi, ikiwa kilimo ndio uti wa mgongo, na basi the government wants to tap katika soko la kimataifa, lazima wafanye hii hamasa kwa wakulima, sio? They must do that.
Ni lazima wafanye, kwa sababu asipofanya basi tutakuwa tunaachwa nje.
Na nchi zingine.
Okay.
Ukiangalia kwenye mitandao na uangalie jinsi ambavyo exports zinafanyika katika region yetu ya East Africa. Nilikuwa naangalia kuhusu pamba, cotton.
Cotton, yes.
Unajua kuna wakati Kenya tulikuwa tunasifiwa sana kwa pamba.
Sana.
Ilienda wapi?
Sana. Hata nikumbusha mimi nikiinukia Mwanzia, nilikuwa namuona babu yangu, bila shaka nyumbani ilikuwa ni pamba kabisa, mashamba yote ilikuwa ni pamba.
Yeah.
Lakini nataka kuamini ya kwamba ni baada ya textile, wakumbuka Rivatex, makampuni haya ni baada ya yalipokufa, sijui ndio kila mmoja, ama sijui wewe ni mkulima unaweza kutuambia zaidi.
Ilienda wapi? I think kuliingiliwa na mambo mengi ambayo akafanya hata wawekezaji waweze kwenda nchi za jirani zetu, kwa sababu sasa hivi ukiangalia, mimi nilikuwa mkaguzi, auditor, nimetembea nchi za Afrika Mashariki, na ukiangalia jinsi ambavyo ukuzaji wa pamba unaendelea, unaacha umejiuliza swali, Kenya kuliendaje?
Yes.
Kwa sababu ukiangalia kwenye report, kwa mfano, data ya 2023 inaonyesha kwamba Kenya tuliweza kuexport cotton ambao ni worth 750 735,000 US dollars, na jirani zetu hapa Uganda, ukiangalia ile cotton waliweza kuexport the same period, utapata wali export $2.3 million worth of cotton to Pakistan, waka export $1.95 million worth of cotton to Mauritius na nchi zingine nyingi.
Ndio. Ndio.
Unakuta tumepitwa sana majirani zetu, na hujaangalia Tanzania, because pia Tanzania wanafanya vizuri.
Sana.
Kwa hivyo unakuta kwamba labda sijui vizuri kwa sababu mimi si expert wa governance, labda utakuta maybe serikali zetu pia zimeweza kuangazia mambo mengine na tukasahau kwamba kilimo pia kuna other crops that you can be able to do better.
Okay. Okay.
But pia ukiangalia katika Afrika Mashariki, Kenya tayari tunapanda ile inaitwa BT cotton, inakuwa ni genetically modified.
All right.
But ukienda hapa Tanzania na Uganda, wao hawakuzi ile pamba. Kwa hivyo unakuta kwamba sasa hivi demand ya organic cotton inakuwa iko juu sana, na ukienda hizi nchi mbili ambao nimetaja compared to Kenya, utakuta kwamba hata sisi tunapofanya kazi ya ukaguzi kule tuna certify cotton nyingi sana kama organic, but ukifika hapa nchini Kenya hatuwezi tuka certify organic cotton kwa sababu ile mbegu ambayo tunatumia. Kwa hivyo unakuta labda hiyo labda inaweza kuwa inachangia, inaweza kuwa inachangia.
Inaweza kuwa sababu.
Yeah.
Okay, safi. Nafikiria kwamba ni katika masala mazima ya kuweza kuchanganua mambo hapa, na kumbuka mtazamaji, msikilizaji, ikiwa unajumuika nasi kwa sasa, uko nami Jonathan Mwanzia, niko na mwenzangu Dupriz. Bila shaka mada ambayo tunaizungumzia hapa ni nafasi ya kilimo katika uchumi. Tuko na mgeni wetu ambaye ni James Mureithi, na James Mureithi moja kwa moja, bila shaka haraka upesi, yeye ni ndiye bila shaka mkaguzi mkuu, ni mkaguzi mkuu ama kwa lugha nyingine ni senior lead auditor katika masala ya agricultural systems, ni agronomist by training, ndiye mkurugenzi mkuu wa bila shaka kampuni ya Control Union Kenya. Na kuna mmoja alikuwa ameuliza haraka upesi, kwa sababu nimeyataja hizi zote ni nafasi zako, labda huyu anauliza kwamba ikiwa anataka kufanya kazi katika Control Union Kenya awe asomee nini?
Huyo ni Maria Montessori ameuliza hivyo, na kampuni iko na structure zote. Kuanzia kuna management, kuna auditors, kuna human resource department, kuna administration, kuna accountants, kuna dereva. Sasa yeye anataka kufanya kazi gani?
Okay.
Kwa sababu kama unataka kuwa dereva basi utakuwa dereva. Kama unataka kuwa auditor basi unatakiwa uwe na background ya agriculture kama ni unataka kuwa agricultural auditor. Lakini kama unataka kuwa mkurugenzi kama mimi, basi itabidi usubiri kidogo nikiondoka, alafu upande ngazi pole pole, utafika mahali pale.
Okay.
Okay.
Safi. So nataka kuamini kwamba moja kwa moja Bwana Mureithi, Unapoangalia, manake tunazungumzia kilimo biashara, na katika mazungumzo yako umegusia pakubwa sana kuhusiana na soko la kimataifa. So far so good, ama tunahitaji kufanyia kazi swala hilo, na labda katika siku za usoni unaonaje kilimo biashara na haswa labda haja ya kuweza kuwa na soko la kimataifa zaidi kama ulivyotoa mfano hivi sasa, that is a case study inapokuja katika pamba, sio?
Yeah. Tuko mbali sana. Kuna, I think, mtazamaji na msikilizaji kutoka Nyali amesema kwamba value addition is the way to go, na nina agree naye kwa sababu hii mifano yote nimekupa ni ya raw products. Tunauza pamba ikiwa raw, lakini utakuta nchi zingine watafanya value addition na watauza ikiwa nguo. Because pamba ni kutengeneza nguo ama vifaa vingine.
Ndio. Kweli.
Kama ni hayo mananasi tunasema tunauza akiwa raw, nchi zingine watatengeneza wauze ikiwa juice, sio? Kama ni hizi korosho unakuta tunauza zikiwa raw. Kama ni coffee unakuta tunauza ikiwa raw coffee. So kwanza tuko mbali sana kufikia mahali ambapo tunapaswa kuingia kwenye soko la kimataifa. Kwanza tunapaswa kwanza nchi yetu tuweze kufikiria jinsi ya ku stop the sale of raw products. Tufanye value addition. Kwa sababu ikiwa tunapata ile ajira ya 40% from production, na je tukianza kufanya value addition, basi tutapata labda hata 70% ya ajira ya Kenya kutoka kwenye agriculture. Kwa hivyo value addition ndio ningependa mimi kuhamasisha sana sasa hivi kwamba, lakini utakuta ili tuweze kufika mahali pale we need investors, sio?
Okay. Sana.
But je, tuna environment ambayo inaweza kuattract investors? Hilo swali sitajibu basi. Nitawachia nyinyi na watazamaji na wasikilizaji ili waweze kujibu kama je, tuna environment ambayo inaweza kuwaleta investors Kenya ili kuweza kuwekeza katika value addition.
Wajijibu. Naam.
Okay.
Tutakapojibu hilo swali sisi kama Wakenya, basi tutakuwa tumepiga hatua moja kubwa sana katika kuangalia kilimo kama biashara.
Ndio. Okay.
Okay, naam, ningependa tuchukue break kidogo, alafu tukirudi tufungue laini za simu. Pia maybe kuna msikilizaji ambaye angependa kuwasiliana nasi moja kwa moja, na ningependa wale ambao wangependa kuwasiliana nasi kupitia simu, ningependa tu kuwasomea tu namba. Ni namba zetu za simu ni 0753 444999, 0753 444999. Alafu pia naona Sara Jigo anasema hapo tune in, mnavuma hapa Mombasa, mnasikika sana Mombasa. Ron Dupriz and Jonathan Mwanzi ya kudos. Asante sana Sara Ajigo. Sasa tukirudi tutaweza kupokea simu, maybe kama msikilizaji anaweza kuwa na swali moja mbili, alafu aulize.
Ama mwelekezi wangu aniambia kwamba hatuna nafasi ya kwenda katika pumziko.
Na, okay.
Moja kwa moja ni kwamba tusonge mbele, tukimalizia, manake takriban dakika ni 6 zimesalia kugonga saa 9, na bila shaka naona kwamba muda wetu unatupatia kisogo.
Kani basi sita.
So nataka kuamini ya kwamba wengi wametuengage tu sana katika Facebook, manake we are streaming live. Masi BCA kama ulivyotaja amesema okay, amesema value addition is the way to go. Thank you. Nafikiri ya kwamba anakokoteza hoja yako ya kwamba masala ya kuweza ya mambo ya value addition ndio bila shaka jambo ambalo linapaswa kuzingatiwa hapa. Roy Ombiro anasema very nice. Kisha kuna swali lilikuwa limeulizwa na Maria Montessori. Nataka kuamini kwamba Bwana Mureithi umelijibu, maanake alikuwa amesema kwamba kindly talk more about organic farming as an export requirement and also for the good of the consumer. Have you talked about that?
Sijajibu.
Exactly. Nafikiri kwamba tunaweza kuzungumzia hilo.
Ya, naweza zungumzia mambo ya organic japo ni subject kubwa sana, so wide.
So wide, eh?
So rudia swali tena.
Anauliza kindly talk more about organic farming as an export requirement and also for the good of the consumer.
Yeah. Hapo ameuliza maswali mawili kwamba kuhusu requirement kama export, na ndivyo nilivyosema nikapeana ule mfano wa pamba ya Kenya na jirani zetu, lakini pia kwa kuzingatia other crops utakuta demand sasa hivi iwe ni ya kahawa ama matunda ambayo tunaweza kuexport, inakuwa unapata kwamba wakulima wa customers wetu, wanunuzi kule especially bara Europa, wana import organic. Kwa hivyo sisi tukiwa kama wakulima Kenya tunapaswa kukuza mazao ambao tunawauzia Kwa njia ya organic.
Mm.
Na organic ni kilimo hai kwa Kiswahili.
Mm.
Na watu mara nyingi wanafananisha kilimo hai na kutotumia madawa na mbolea kutoka viwandani.
Mm.
Wanafananisha hivyo.
Okay.
Lakini kilimo hai ni zaidi ya hiyo. Na kuna mengi ambao unapaswa kufanya ili tuweze kusema unafanya kilimo hai.
Mm.
Na baadhi ya mambo ambayo hupaswi kufanya ni kutotumia madawa na mbolea kutoka madukani. Lakini vile nisema hii ni topic wide sana ambao singeweza kuisummarize in
Sana.
Mm.
a few sentences. Kwa hivyo ningependa tu kumwambia Mary labda siku nyingine ipatikana nafasi tutaweza kuongea kuhusu organic, lakini ajue kwamba soko la kimataifa haswa kwa vyakula ambavyo tunauza wanahitaji organic produced crops.
Mm.
Okay.
Mm.
Safi. Nafikiri kwamba hilo limeweza kujibiwa, lakini kwa wepesi tu na juu juu, nataka kuamini ya kwamba tutakuwa na muda mwingine Mungu akipenda hapo mbeleni. Bwana Mureithi, tutakuita katika vipindi tena na tena. Na huwa kuna siku ya kilimo duniani?
Na kuna siku ya kilimo duniani, kuna siku ya organic, siku ziko nyingi sana.
Iko? Okay. Nafikiri kwenda mbele tukumbushane hizo siku zikifika
Yes.
Naam.
tukuite uzungumze papa hapa bila shaka na msikilizaji na yule ambaye ni mkulima na ambaye si mkulima na pania kuwa mkulima.
Ni sawa.
Na nafikiri kwamba kwa sababu ya wakati, tafadhali Dupriz, itakuwa ni vema tumalizie kwa hili swali ambalo lilikuwa limeulizwa hapa, manake umetaja kwamba wewe ni mkulima wa nanasi
Naam. Mm.
Mkulima mdogo wa nanasi.
mdogo, okay? So kuna mmoja hapa alikuwa ameuliza, alikuwa ameulizaje? Okay, sawa, nishampata. Yuko wapi huyu? Okay, wacha kwanza nisome ujumbe wa Diana Kengei, amesema very insightful, eh? Kisha ni Rajab huyu, ni Rajab Abubakar, yes.
Nadhani ni huyo ya
Alikuwa amesema tuned in nikiwa Kinga Ndole, tafadhali uliza mgeni kwa wale tunatamani kuwa wakulima wa pineapples, vipi tunaweza pata mafunzo bora kuhusu ukulima huo?
Kingandole ya.
Haraka upesi Bwana Mureithi, hata mimi I want to take notes katika hiyo nukta.
Ni rahisi sana kuweza kupata yale mafunzo kwa sababu kuna makampuni mengi ambayo yanafunza, na labda ukiweza kushare contact yangu anaweza kuwasiliana naye, ama unaweza kuniweza kuniconnect na niweza kumwambia jinsi ambavyo ya kupata zaidi.
Okay.
Lakini kwa ujumla kuna makampuni mengi yananunua mananasi na anaweza kumfunza mtu, na niko na contact nao, nimeweza connect watu kadhaa wa kadha kuweza hata kununua mashamba kule na kuweza kuwekeza, na labda tunaweza exchange contact, naweza nikamsaidia.
Okay. Mwanamisi Yusuf anasema tuned in nikiwa Kwale, napongeza kipindi kinaelimisha zaidi kuhusu kulima bila shaka. So dakika ikiwa tumesalia na sekunde kadhaa, twenzetu Bwana Mureithi, labda tukimalizia nukta yako ya mwisho, na itakuwa ni vyema bila shaka utueleze, na pia you can share your contacts on air, na zaidi vile vile utueleze kampuni yako inapatikana wapi.
Kampuni yangu inapatikana Nairobi, ndio head office, na pia niko na office nyingine Nyali, Mombasa.
All right.
Yeah. Nambari yangu ya simu ni wasome.
Bila shaka wacha tushike simu. Al Shifaa, hello. Hello. Naam. Hello, Al Shifaa? Naam. Al Shifaa, hello. Ndio, ndio.
Yes.
All right.
Naam.
Tunakusikia, endelea ndugu yangu. Ndio.
Mm.
Ndio,
Tunakupata vizuri sana.
tunakupata vizuri.
Mm.
Okay, asante sana.
Okay, sana.
Shukran ndugu yetu.
Kutoka Bamburi.
Naam, labda tulijibu hilo. There are cartels in your sector?
Cartel wako kila mahali.
Ehe.
Mm.
Japo wengine ni middlemen, na wengine ni makateli wale.
Mhm. Mhm.
Lakini ukiangalia katika sekta ya kahawa unaweza ona kwamba serikali imejaribu sana
Mm.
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 kuondoa wale cartels, na najua kwamba singependa kuzungumza kwa niaba ya serikali,
Mm.
Mhm.
but najua kwamba serikali itafanya kazi yake ili kuondoa wale cartels ambao wanapaswa kuondolewa.
Mm. Mhm.
Mm.
Na pia ni vizuri wakulima wakiungana pamoja, kwa sababu unapoungana pamoja, umoja ni nguvu,
Mhm. Mhm.
Mm.
na mtaweza kuwa na ile nguvu hata ya kufika kwenye soko, kwa sababu cartel anaweza kuingia wakati anajua kwamba nyinyi hamna umoja na kwa hivyo hamwezi mkaenda mbali.
Mhm.
Kwa hivyo anakuja anawatawanya,
Mhm.
Mm.
anampa kila mtu bei yake tofauti tofauti, kisha mnakosa kukosa focus.
Mhm.
Lakini wakulima wanapoungana pamoja, basi wanaweza kuachieve more na wataweza kuweza ku overcome the power that's there from the middlemen ama wale cartels.
Okay. Okay.
Okay.
Safi. Naona kwamba muda wetu umekamilika, ni saa 9:02. Mazungumzo yamekuwa matamu na muda umekwenda haraka sana, lakini tutapangia vipindi vingine vijavyo, Mungu akipenda.
Sana.
So tulikuwa katika ile nukta ambapo unatuambia kwamba kampuni yako inaitwaje na inapatikana wapi?
Kampuni yangu inaitwa Control Union Kenya.
Yes.
Mm.
Ofisi yangu iko Nairobi moja,
Mhm.
Mm.
na pia kuna ofisi nyingine Nyali,
Mhm.
Mm.
Mombasa.
Okay. Utatueleza katika mitandao ya kijamii unapatikana kwa majina gani, na wakati tunamalizia kipindi ndio simu zinapigwa sasa. Alshifa, halo. Alshifa, halo. Ndio.
Mm.
Nani mwenzangu? Okay.
Mhm.
Naam. Naam, tunakusikia, endelea. Ndio.
Mm.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Sawa sawa, asante sana, tumekupata.
Asante sana. Okay.
Oh, Vincent kutoka Chuda.
Nafikiri ya kwamba ni kama ametoa nasihi ya kwamba uje tena na tena.
Jonathan, ukinialika nitakuja.
Sawa sawa. Okay, tushike simu tena bila shaka.
Tushike moja hii moja. Ah, sawa.
Alshifa, alo. Alshifa, alo.
Hello.
Bila shaka hiyo imekatika.
Imekatika.
Irene Wendi anasema asanteni sana, very enriching talk. Bila shaka.
Hello.
Alshifa, alo.
Yes.
Ndio. Naam.
Kutoka wapi?
Naam.
Ah.
Ndio. Okay.
Asante sana. Asante sana. Huyu anapongeza kipindi.
Haya. Asante, shukrani sana. So Bwana Mureithi, kuna huyu ameuliza kwamba Sara Jingo anauliza ofisi yako Nyali Mombasa iko side gani? Give us the location.
Iko location iko pale Customs,
Mhm.
Sunshine Court, door ama gate number 846 pale.
Okay. Mhm. Na katika social media handles tuna
Social media handles zetu ni Control Union Kenya.
okay.
Utapata kwenye X, Facebook, TikTok na Instagram.
Mhm. Mhm. Repeat that.
Control Union Kenya.
Mhm. Okay.
Na pia ukinitafuta James Mureithi utanipata pia.
Mhm. Okay.
Okay.
So it's across all social media handles, eh?
Platforms, yes.
Okay, sawa sawa, asante sana. So you are parting shot wakati tukienda zetu.
Nimeshukuru sana kwa nafasi ambayo mmenipa hilo lisali moja kuweza kuzungumza nanyi pamoja na wakulima nchini Kenya, na natumaini kwamba wameweza kupata mafunzo, na ni ombi langu kwamba siku nyingine utaweza kunialika ili tuweze kuelimisha wakulima wetu.
Mhm. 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 All right.
Asante sana.
Shukran sana.
Naam, asante sana vile vile Mureithi kwa kuweza kuzungumza nasi, angaa kwa wale ambao labda wangependelea kuwa wakulima, nataka kuamini ya kwamba wamepata mawili matatu. Mungu akipenda, bila shaka tutakuita tena na tena na tukumbushane zile siku zetu za kilimo duniani, tuitane tuje tuzungumze tena.
Kuna siku za kilimo, kuna siku ya soil, forest, maji, pollution, zote tutazingazia, tuweze kuzungumzia, nitakujulisha ili tuweze kuona tutaelimishaji wa wasikizaji na watazamaji wa Al Shifaa Radio.
Okay. Safi.
Sawa sawa.
Asante Mureithi. Du Preez, tumwage mgeni tukimalizia kipindi.
Naam. Naam, mgeni, asante sana. Thank you for honoring our invitation and welcome next time. Maswali zimekuwa mingi sana, zingine bado hata hatujaangazia. I think tumeongelea tu sub 3 or 4 subtopics and there were many. Tulishana wewe zilikuwa almost 10 plus, and I think God willing next time bado utakubali wito wetu kuja tena studioni to share more about agriculture as a business and export marketing opportunities. Thank you very much and may God bless you.
Asante sana. Bila shaka msikilizaji, mtazamaji, tunakuja mwisho wa kipindi chetu. Bila shaka imekuwa ni nafasi ya kilimo katika uchumi wa taifa, na moja kwa moja tumekuwa naye Bwana James Mureithi ambaye moja kwa moja is a senior lead auditor, agricultural systems agronomist by training and managing director of Control Union Kenya. Hadi wakati mwingine, mimi nafahamika kama Jonathan Mwanzia. Bila shaka kando yangu amekuwa ni kijana mtanashati.
Naam, mi nafahamika kama Ron Du Preez kama kawaida, mimi sijabadilisha jina, ni tu Ron Du Preez kila mahali, Ron Du Preez Facebook, Instagram, TikTok, whatever, Ron Du Preez. Asanteni sana.
Safi kabisa msikilizaji, basi ni kwamba kijacho ni kipindi Dira ya Jamii, ambapo bila shaka utakuwa unajumuika na mwenzetu kaka Isa ambaye atakuwa anakupa burudani mpaka mwendo wa saa 11. Kwaheri kwa sasa.